Na wahusika wakuu katika kitabu hiki kunakuwa na kuhani Heli, ni wahusika wanne, na vile vile kunakuwa na nabii Samueli. Vile vile tunapata kwenye wahusika wakuu mfalme wa kwanza ambaye alikuwa ni Sauli, na mhusika wa nne alikuwa ni mfalme Daudi kwenye barua hii ya kwanza. Utaelewa ndugu mpendwa kwamba Mungu alikuwa akitembea na watu kwa njia ya mtu anayempendeza. Mungu anamuweka kuwa kiongozi, awaongoze watu wa Mungu na kuwafundisha nini makusudi ya Mungu ili watu wa Mungu waweze kumpendeza Mungu sawasawa na yule mtu wa Mungu. Na lakini kwenye wakati huu hatujui tunaweza kutembea namna gani, kwa sababu watu wote wanautaka uongozi na watu wote wanaupigania uongozi pasina kujua kwamba ni Mungu ndiye anayechagua mtu anayefaa kwa kazi, ili kazi iendeke katika hali ya kumpendeza Mungu na ili kazi idumu pamoja na Mungu ambaye anayewatia watu wake nguvu ndani ya kazi wanayoifanya. Kwa sababu unapotazama tangu mwanzo, Mungu alimchagua Noa. Noa akapata neema machoni pa Bwana. Noa aliwaelekeza watu wa Mungu namna watakavyotembea na kuwafundisha na kuhubiri watu waweze kutubu na kubadilika. Lakini watu wengi walishindana na Noa na hawakutaka kusikiliza yale ambayo aliyokuwa akiwaambia, kwa sababu watu wengi wa Mungu wanakuwa wakipingwa na wanakuwa wakidhaniwa kuwa wanaleta mafundisho yao, wanakuwa wakidhaniwa kwamba wanaleta habari ambazo haziko habari za Mungu, ni kama vile habari za dunia ama habari ambazo hazina maana. Ukitazama, Mungu alitembea na Abrahamu, akatembea na Isaka, akatembea na Yakobo, akatembea vile vile hata na ndugu ambaye alikuwa akiitwa Yosefu. Ni mtu ambaye alipata kibali machoni pa Bwana. Alikubali kuingia gerezani kuliko kuweza kumkufuru Mungu na kumkosea kwa njia ya uzinifu. Na humo gerezani Mungu akamsaidia, Mungu akamupa kibali machoni pa Farao, akawa mtu wa kwanza wenye kutawala katika nchi ya Misri, na akapata kibali machoni pa mfalme, akaongoza watu wa Mungu, akaongoza taifa lile wakati walipokuwa wakitawaliwa na njaa kubwa. Aliwasaidia katika hatua nyingi pamoja na Mungu ambaye alikuwa akimwezesha. Na vile vile Farao akasema kwamba tunaweza kupata mtu wa Mungu, tunaweza kumpata wapi mtu mwenye kujawa na kutawaliwa na Roho wa Mungu kama mtu huyu ambaye ni Yosefu? Kwa sababu watu wanapungukiwa kwa kukosa mtu wa nafasi ya kuwaelekeza makusudi ya Mungu ili watu waweze kumpendeza. Mpendwa, kazi zipo nyingi sana duniani na kila kazi inaongozwa na kutawaliwa na mwenye kazi. Lakini kazi hii ya Mungu, watu leo tunataka tuiongoze tunavyotaka na tuitembelee namna tunavyotaka kwa akili zetu na kwa matamanio yetu sisi kama vile wanadamu. Mpendwa, kazi tunayoifanya haiko kazi yetu. Kazi zetu za mikono tunaweza tukaziongoza kufanya saa tunayoitaka, kuifanya muda tunayoitaka na kuifanya namna tunavyoitaka sisi wenyewe. Lakini kazi ya Mungu lazima tufahamu kwamba kazi inatakiwa kuongozwa na mwenye kazi. Watu kumchukiza Mungu ni watu kutawala juu ya kazi ya Mungu na kutaka kazi ya Mungu waipeleke namna wanavyotaka na si namna Mungu anavyotaka. Mungu alikuwa akitembea na waamuzi. Waamuzi walikuwa 13. Mwamuzi wa kwanza tangu Otnieli na mwamuzi wa 13 wa mwisho alikuwa ni Samsoni. Lakini miongoni mwa hao waamuzi 13 hatupati jina la Samueli kwa sababu Samueli hakuwa kwa wakati huu, lakini mwamuzi wa mwisho alikuwa ni Samueli ambaye haiko miongoni mwa hao 13, lakini alikuwa mwamuzi wa mwisho. Alikuwa ni kuhani, alikuwa nabii, lakini vile vile alikuwa muamuzi kwa kuwaamlia wana wa Israeli katika njia zao kusudi waweze kumpendeza Mungu. Kwa sababu kazi ya waamuzi ilikuwa Ni kuwasaidia watu wa Mungu, kuwaokoa wakati wanapotekwa ama wakati wanapotawaliwa katika njia ya utumwa kwa Wafilistini pamoja na Wamidiani. Na ukiwaangalia wana wa Israeli kuingia katika utumwa ilikuwa ni wakati wanajitenga mbali na Mungu, kufuata miungu ya kigeni na kuweza kumchukiza Mungu. Hapo Mungu alikuwa akiwaacha nao wanachukuliwa katika utumwa, lakini Mungu kwa sababu ya rehema zake alikuwa akiwaokoa kupitia njia ya hawa Waamuzi 13 ambao wapo katika kitabu cha Waamuzi. Na kufikia hapa ilikuwa ni wakati ambapo mfalme wa kwanza aliyechaguliwa alikuwa ni Sauli, lakini Sauli hakudumu katika kufanya mapenzi ya Mungu. Sauli alitembea mwanzoni na Mungu, lakini mwishowe akashindwa kutii sauti ya Mungu, akafuata matamanio yake, akasahau neno ambalo Mungu alilomwagiza. Ndipo ambapo alijitenga mbali na kusudi la Mungu na kuweza kumchukiza Mungu. Mungu akamwambia Samueli kwamba Mungu anafurahia sadaka za mtu sawasawa na kutii sauti yangu mimi Mungu. Mungu afurahii na zabihu kuliko kutii sauti ya Mungu. Mungu anawataka watu ambao ni watiifu, wanaomtii kwa yote anayoyasema. Mungu akisema tufanye hivi tunafanya. Mungu akisema hapana iwe hapana. Mungu akisema ndio na iwe ndio. Lakini ukikuwa mtu wa kumupinga Mungu na kujipinga kwa kujitenga mbali na sheria za Mungu, utakuwa mtu wa kumchukiza. Na mara moja ilimpendeza Mungu sasa kwa wakati huu kuweza kumchagua Daudi ambaye alikuwa kama mtu ambaye hahesabiwi, alikuwa mtu asiyefaa, lakini machoni pa Mungu alikuwa ni mtu wa maana. Katika sura hii ya 16 ni wakati ambapo Samueli alikwenda kumpaka mafuta yule ambaye Mungu aliyemchagua. Na ukitazama hapa juu, wakati Samueli alipomuona Eliabu akasema hakika inawezekana mpakaliwa wa Bwana ni huyu. Lakini Mungu akamwambia Samueli, hapana, usiangalie uso wake wala usiangalie urefu wake wala uzuri wake wala elimu yake, kwa sababu huyu nimemkataa. Maana Mungu haoni kama watu wanavyoona. Sisi wanadamu, ninyi wanadamu mnaona kwa muonekano wa nje, lakini mimi Bwana ninatazama moyo. Kwenye wakati huu watu wengi tunadanganyika kwa kutaka kuwaza juu ya watu wanaofaa kwa kazi ya Mungu, kuzani kwamba ni lazima wawe watu walio na muonekano mzuri, wawe watu walio matajiri, wawe watu ambao wana vyote, pasina kujua kwamba kazi ya Mungu ni tofauti sana na kazi ya wanadamu. Kwenye wakati huu walionekana kuwa wana wa Yese wamoja, walionekana kuwa ni wao ndio wanaostahili kupakwa mafuta, lakini Daudi aliyekuwa mchungaji wa kondoo aliyekataliwa ama asiyekuwa akihesabika, Mungu akamwambia kwamba wote ni hawa. Hapana, kuna mtu mwingine ambaye ni mchungaji wa kondoo, yuko mbali na ndugu zake. Mungu akasema mumuite kwa sababu ni yeye. Watu walimkataa Daudi, lakini Mungu kwa sababu alikuwa na kusudi na alikuwa ni Mungu aliyechagua Daudi, aliweza kuruhusu apakaliwe mafuta na awe mfalme au wa kuweza kuongoza watu wa Mungu, ili watu wa Mungu wazidi kudumu katika sheria na katika kanuni zote za Mungu. Mpendwa, huduma watu wengi wanaiharibisha kanisani kwa sababu watu wanadhani kwamba huduma tutairidhisha watu kama tunavyoridhisha watu kazi za mikono. Mpendwa, ukitazama Samueli alitaka wana wake kuwaridhisha mambo ya huduma katika sura 8, lakini wana wake wakaharibisha kazi ya Mungu, wakatembea kinyume na kanuni za Mungu, wakaharibu sheria za Bwana na kuweza kufuata mambo kama vile ya rushwa na mambo mbalimbali, wakaharibisha kazi ya Mungu. Na mpaka kwa wakati huu naweza nikakutajia nafasi mbalimbali, lakini siwezi nikasema jina kwenye radio. Kuna watu ambao wanaridhisha kazi za Mungu hata katika mji wa Bukavu na nafasi mbalimbali kando kando, wanaridhisha kazi ya Mungu kuzani kwamba kazi ya Mungu inatembea sawasawa na kazi zetu za mikono. Na ndiyo maana namfurahia sana mtumishi wa Mungu Pastor Marcelo Tunasi ambaye anaweka neno la msingi kusema kwamba kanisa hili la La Compassion haiko kanisa yenyeko ndani ya heritage yangu ya kupatia watoto wangu, kwa sababu kanisa hili ni kanisa la Mungu.
Kazi ya Mungu na kazi ya wanadamu ni tofauti sana. Kuna mtu mmoja ambaye nilimsikia akisema kwamba ule mchungaji nilikuwa nikimpenda kwa mwanzo, lakini kwa sasa ninamchukia kwa sababu ya hatua mbalimbali ambazo tunazozisikia kwenye mtandao kwa kazi anayoifanya mbaya ambayo haimletei sifa. Nikamwambia hapana, tafadhali ndugu mpendwa, yafaa kujua kwamba yule ni mtumishi wa Mungu, anajulikana na Mungu, isipokuwa kwenye mizozo fulani ama kwenye majaribu fulani anayoyapitia, lakini yafaa kwako kumwombea kwa sababu ni jaribu anayoipitia na Mungu ndiye atakayemshindia kupitia maombi utakayomwombea. Watu wengi wanaochaguliwa na Mungu tunawatupilia mbali. Tunataka kuwatafuta watu wale wanaoonekana vema machoni petu. Mungu anaweza akachagua hata kilema, Mungu anaweza akachagua hata kipofu, Mungu anaweza akachagua hata bubu. Makusudi ni kwamba tuweze kujenga mwili wa Kristo na kazi ya Mungu itembee katika usawa sawasawa na kanuni na sheria za Mungu. Kusudi la watu kwa kuchagua watu, tunaangalia muonekano wa nje, watu tunaangalia material, tunaangalia pesa, tunaangalia muonekano. Unapotazama hata Mtume Paulo anayasema vema ndani ya kitabu cha Wakorinto wa kwanza katika 1:21 anasema maneno mazuri kwamba maana angalieni mwito wenu ndugu, ya kwamba si wengi wenye akili ya mwili, si wenye nguvu, si watu wakubwa wengi wanaoitwa, lakini Mungu alichagua vitu vipumbafu vya dunia kupatiza vitu vya akili haya. Na Mungu alichagua vitu vipumbafu vya dunia kupatiza wenye akili haya, na Mungu alichagua vitu dhaifu vya dunia kupatiza vitu vya nguvu haya, na vitu vinyonge vya dunia na vitu vinavyodharauliwa Mungu alichagua, na vitu visivyo kufanya vitu vilivyo viwe bure, kusudi hata mwili mmoja usijisifu mbele za Mungu. Wengi wanadhani kwa sababu wanayo elimu ni kusema kwamba wanatakiwa kuongoza kazi ya Mungu. Wengi wanadhani ni kwa sababu wanazo pesa. Wengi wanazijenga madhabahu kwa sababu wana pesa. Wengi wanazijenga kanisa kwa sababu wana pesa. Anaiona iwe kama njia ya kumtafutia sifa kuliko kuwaza juu ya sheria za Mungu na juu ya kanuni za Mungu. Watu wengi kwa sasa hawataki uongozi. Watu wengi kwa sasa hawataki kufundishwa maneno ya Mungu. Hata watumishi wengi wanapinga maneno ya kufunzwa. Wanahitaji wawe watu siku zote wa kusema juu ya Mungu kwa watu, lakini wasifundishwe juu ya Mungu kwa watu vile vile. Na ndipo ambapo watu wengi wanajitenga na kanuni za Mungu kwa kuzani kwamba ni wao wenyewe ndio wanaotakiwa kutawala na kuongoza kazi ya Mungu kama wanavyotaka. Kazi ya uongozi, ndugu mpendwa, haiko kazi ya kukimbilia kama tunavyoikimbilia kwenye uongozi mbalimbali. Kitu cha kushangaa ni kwamba kwenye kazi ya uongozi watu wengi wanahitaji hata kutoa ndugu, kutoa pesa, kutoa vyovyote vile kusudi waweze kupokea uongozi. Na hii hali inafika mpaka kwenye madhabahu, imefika mpaka kanisani. Mtu anahitaji kuvitoa vitu vyote, hata kuwatoa watu ambao wanaweza kuleta upinzani kusudi yeye asiweze kupokea madaraka. Ndugu mpendwa, kazi ya Mungu haitembee sawasawa na akili zetu. Kazi ya Mungu inahitajika itembee kwa uongozi wa Roho Mtakatifu na kwa watu wale walioitwa na kuchaguliwa na Mungu tangu kuwekwa kwa misingi ya dunia. Unapomtazama Yeremia, Yeremia alikuwa ni mtu ambaye Mungu alimwambia usiseme kwamba wewe ni mtoto, kwa sababu mimi nilikuchagua tangu ukiwa tumboni, nimekuweka wewe uwe nabii wa mataifa. Kuchaguliwa na Mungu haiombi mpaka uwe na elimu fulani au uwe mtu ambaye uko na utajiri katika kiwango fulani, lakini kuchaguliwa na Mungu, Mungu anachagua mtu yule anayemtaka na Mungu anafanya yale yote yanayompendeza kusudi watu wa Mungu wafaidie siku zote kupitia mafundisho na kupitia malengo na kupitia kazi nzuri ambayo Mungu atakayoifanya kwa kumfunulia mtumishi wake. Ndugu mpendwa, Mungu akusaidie na Mungu akubariki kwenye mafundisho ya namna hii, kwa sababu tukiwatazama watu wengi wa Mungu walioitwa wanapitia vita kubwa. Watu wengi wa Mungu walioitwa wanapitia majaribu. Watu wengi wa Mungu walioitwa wanapitia mizozo fulani fulani, na shetani akiona kwamba unashindwa kwenye njia ama unashinda kwenye njia ya pesa, shetani anatafuta njia mbalimbali za kutaka kukufanya wewe ukane imani, Ujitenge mbali na imani, ujitenge mbali na kweli ya neno la Mungu, na uingize mafundisho mabaya kwenye madhabahu, ili watu wa Mungu wapotee na kufuata kanuni za dunia na kufuata sheria za dunia na namna dunia inavyotembea. Kwa sababu wana wa Israeli kwa kumkosa mtawala atakayewaongoza nyuma ya kufa kwa Yoshua mtumishi wa Mungu, watu wakajitenga mbali na Mungu, watu wakafuata miungu ya kigeni, watu wakafuata miungu ya Bali, watu wakafuata miungu yote ambayo Mungu alikuwa akiwakataza, na watu wakayapenda na kudumu ndani ya mafundisho ya mashetani kuliko kufuata kanuni na sheria za Mungu. Na ndiyo maana mtumishi wa Mungu Mtume Paulo akamwambia mwana wake Timotheo kwamba wewe onya kwa nguvu, onya kwa bidii, onya kwa mafundisho yote na kweli, kwa sababu wakati utafika watu hawatayapokea mafundisho, lakini watajitenga mbali na kweli kwa sababu wana masikio ya kuwasha. Wakati huo ndio wakati huu tunaopitia kwa sasa. Watu hawataki tena kweli. Watu wanataka mafundisho yale yanayowapendeza kuliko kutaka mafundisho yale Mungu anayotaka wao wayapokee. Mambo ya uongozi tunatakiwa tujue namna tutatembea na Mungu. Waongozi tujifunze siku zote namna ya kunyenyekea mbele za Mungu, ili Mungu atufundishe, ili Mungu atuelimishe katika mafundisho na katika maombi namna tunatakiwa kutembea ili tuweze kumpendeza Mungu katika roho na kweli. Ukimwangalia Samueli, nilisema ndugu mpendwa, Samueli ama nabii Samueli akawa mtu ambaye akawaza kwamba kazi ya Mungu itakuwa ni kazi ya kuridhisha watoto wake, na kupitia kuwaridhisha watoto wake kazi ya Mungu, wakaharibisha kazi ya Mungu, wakafuata mambo ya rushwa, mambo ya pesa na kufuata yale yote walioyakusudia ndani ya moyo wao. Kazi nyingi ziliharibika nafasi mbalimbali, na kuambia hata katika mji wa Bukavu kuna kanisa nyingi ambazo zilikuwa zinasimama na msisimko mkubwa wa nguvu za Roho Mtakatifu, zilisimama na msisimko mkubwa wa mafundisho, lakini baada ya viongozi kufariki, hizo kanisa kwa sasa ukizisikiliza utasikia kwamba zinakuwa kama vile ni sherehe ya kitchen party, inakuwa ni kama vile ni nyumba ya michezo kuliko tena watu kupokea mafundisho inayowafaa na itakayowaongoza ili watu siku moja waweze kumuona Mungu na kurithi uzima wa milele. Mungu atusaidie sana ndugu zetu wapendwa, na Mungu atufundishe namna tunatakiwa kuwaombea viongozi wanaotuongoza, kuwaombea wasimamizi tulio nao, kwa sababu kanisa linapotea kwa kukosa waangalizi wanaofaa kwa kazi na waliochaguliwa na Mungu. Mpendwa, usiwaze kwamba tutapeleka kazi ya Mungu namna tunavyotaka. Usiwaze kwamba tutaamulia Mungu namna tunavyotaka. Mungu anafanya yale yote yanayompendeza na yale yote yako katika kusudi lake, kusudi watu wa Mungu wote walio chini ya uongozi waweze kufaidia kupitia mafundisho. Hapo ukimwangalia Daudi, Daudi alikuwa ni mtu ambaye hafai katika uongozi, alikuwa ni mtu ambaye hahesabiki, alikuwa ni mtu ambaye hachukuliwi kuwa mtu wa maana na watu, lakini Mungu alikuwa akimjua, kwa sababu Mungu haangalii kama mwanadamu. Wanadamu wanaangalia nje, wanaangalia muonekano wa nje, wanaangalia pesa, wanaangalia matilio, lakini Mungu yeye, kwa sababu ni mwema kwetu, anatazama moyo. Na ndiyo maana yafaa tujue kwamba wale watu wote ambao wanaotakiwa kufanya kazi ya Mungu na kuwa kama wasimamizi kwa ajili ya watu, wanatakiwa kuwa watu wanaotembea katika uongozi wa Roho Mtakatifu ili waweze kumpendeza Mungu. Utaelewa kwamba shetani anakuwa ni mtu ambaye ni mwivu sana. Aliona kusudi awaangaishe ama kusudi awaharibishe Wakristo, ni lazima alete vita kwa uongozi. Na wakati uongozi unapoharibika, infiltration inaingia ndani ya kanisa, infiltration inaingia kwenye madhabahu. Mpaka leo utaona watu ambao walikuwa ni watumishi, kwa kukosa kupokea nguvu za Mungu ama nguvu za Roho Mtakatifu kwa njia ya magoti, wanakuwa ni watu ambao wanaenda kwa waganga, wanaenda kwa wafumu, wanavala mabagi majike kwa ajili ya kufanya miujiza kuliko kuhitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Mungu awawezeshe, Mungu awasaidie, maana Mungu aliyefanya kazi na kanisa la kwanza ambalo ni kanisa la mitume ni Mungu yule tunayemwamini na ni Mungu yule tunayetembea naye. Yafaa tuwaze siku zote, ndugu mpendwa, namna tutakavyojinyenyekeza mbele za Mungu ili Mungu atujaze nguvu, atujaze uwezo, maana Mungu ni yule yule aliye jana, leo, hata milele. Yafaa tunyenyekee mbele za Mungu tukitaka miujiza, tumsii Mungu siku zote, tumuombe Mungu, tunyenyekee kwenye maombi. Mungu atusaidie kama alivyowasaidia mitume. Hapana kutafuta miujiza kwa njia ya waganga, njia ya wafumu, njia ya kwenda kwenye wafumu wa pepo wachafu. Mungu ana uwezo, Mungu ana mamlaka. Tuwaze sana juu ya kazi ya Mungu. Tazama namna huu mfalme alivyojitenga mbali na kweli ya Mungu. Sikiliza namna Mungu alivyomwambia kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Sikiliza neno hili, Wafalme wa Kwanza katika sura 1 mstari wake wa kwanza. Usikie namna Mungu alivyomwambia, akamuonya kwa sababu alijitenga mbali na kweli ya neno la Mungu, akataka kufuata miujiza kwa njia ya waganga, kwa njia ya wafumu. Mungu akamwambia, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli, hata unakwenda kutafuta miujiza kwa njia ya Wabaal-Zebubu, Mungu wa Waekroni. Na Mungu akamwambia, kwa sababu ulifanya neno kama na hili, hautatoka kwenye kitanda kile ulicholazwa na utakufa, kwa sababu ulishindwa kutii sauti ya Mungu kwa kutaka kufuata yale unayoyataka ili kwamba uweze kumchukiza Mungu. Kwa hiyo Mungu atusaidie na Mungu atufunze siku zote kunyenyekea mbele zake. Watumishi wenzangu wapendwa, tunyenyekee mbele za Mungu. Mungu anaweza yote. Mungu anao uwezo, Mungu anayo mamlaka, Mungu ana nguvu, Mungu anaweza vyote. Yale yote tunayoyatamani na kuyahitaji ndani ya huduma, Mungu anayaweza. Haituombi sisi twende kwa wafumu ama tukamate dawa mbalimbali ili tuweze kumpendeza Mungu. Yafaa tuwaze juu ya kutembea ndani ya kanuni za Mungu na kuchunga huduma Mungu aliyotupa katika hali ya utakaso, ili siku moja turiti uzima wa milele na tuvalishwe taji kwa kazi tuliyoifanya.